Ninaposema chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kudumisha amani na upendo kwa watu wake, sitanii na sehemu za kufananisha. Nataka kurudia kusema vyama vyote vina wajibu. Hatuwezi kuifikisha nchi yetu ikafanya watu wake wakose usingizi, wawe na mashaka. Tuendelee kuwa na mashaka ya mboga imepungua, sukari bei imepanda. Haya mashaka yatashughulikiwa. Bei ya sukari ikipanda, serikali itachukua hatua kama ilivyochukua sasa ya kuruhusu serikali iagizwe kutoka nje. Maana hata kuzuia sukari isiagizwe ni kujaribu kulinda sukari inayozalishwa nchini ili Watanzania walioajiriwa kwenye maeneo hayo wapate kazi, kazi zao ziendelee kuwepo. Tuna maelfu ya Watanzania wameajiriwa, tuna maelfu ya Watanzania wanalima miwa. Ukisema sukari iingie tu holela, wote watakosa kazi. Ndio maana serikali inawalinda wale. Lakini ikitokea tatizo kama la sasa, serikali inachukua hatua, na ndio maana rais ametoa kibali sukari iingizwe kuimarisha amani ya nchi yetu. CCM haijawahi kuogopa na haitaogopa mabadiliko. Tuko tayari kwa mabadiliko yoyote yanayojenga nchi yetu. Na ndio maana tulikubali mfumo wa vyama vingi vya siasa, pamoja na kwamba 80% ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi. Waliotaka vyama vingi 20% tu. Lakini CCM ikakaa ikasema basi hao wachache hebu tuwafikirie. Kama tulikubali wakati Watanzania wamekataa tukasema twende kwenye vyama vingi, tunaogopa nini sisi? Na tuna sababu gani ya kuogopa? Hatuna sababu hata moja. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote, vyama vyote vya siasa, wadau wa maendeleo, tushirikiane kujenga nchi yetu.
Amina.
Mtaji wa chama chetu cha Mapinduzi ni rais wetu. Kwamba serikali, Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia kitaongeza kasi ya kuzisimamia serikali.
Amina baba.
Ili kasi ya maendeleo ikue zaidi. Kwa sababu tuliopewa dhamana ya kuendesha nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Tumepewa kwa kupigiwa kura na walio wengi kwamba sisi ndio tuongoze. Kwa hiyo ni dhamana yetu kuzisimamia serikali, sio jambo tunalopora madaraka ya mtu mwingine, ni madaraka ya chama chetu, kimepewa na wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kuifanya kazi hii kwa nguvu na kwa uadilifu.
Kwanza kwa kuwa na maono ya kuliunganisha tena taifa, kurejesha tena hoja ya maridhiano, kuhakikisha kwamba Watanzania wanakaa pamoja. Na jukumu hili analolifanya ni maelekezo ama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Maana yake vitabu vitakatifu vinasema, tazama ilivyo vizuri ndugu akikaa pamoja na kwa umoja.
Ninawaomba, ninawaomba, ninawaomba sana, ninawaomba sana. Hebu tusimame mstari wa mbele, tusimame mstari wa mbele, tuwe walinzi, tuwe walinzi wa rais wetu. Na sisemi hivyo kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, la hasha. Nasema hivyo kwa sababu ni kiongozi bora anayefaa jinsia zote.
Kwa siku hii ya leo tumefurahi sana kumpokea Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua. Kwa kweli amelenga. Mama yule ana jicho la pekee, hakukosea. Tuna imani naye kwa sababu huyu ni mtendaji mzuri, anakijua chama vizuri kabisa. Tuna imani naye na tunajua Chama cha Mapinduzi sasa kinakwenda kunyakua katika uchaguzi huu, kunyakua viti vyote na majimbo yote kwa utendaji wake. Tuna imani sana na katibu wetu mkuu wa chama aliyechaguliwa.
Dunia